Watazamaji wetu wote wa Vuvamu Television, kama kawaida, tunajua kuwa muko wengi sana, muko wengi sana toka nchi ya Congo Kinshasa, nchi ya Brazzaville, Angola, Zambie, Burundi, Kampala, popote ndani ya Afrika. Tunaona pia nchi yake Mzee Sankara pale Burkina Faso, tukipitia pia Mali, Niger. Tunawasalimu popote mulipo ndugu zetu watu weusi. Tunaona pia wote ambao wako nje ya bara yetu ya Afrika, wote ambao wako Ulaya, Asia, Amerika, popote mulipo ndugu zetu, tunawasalimu na tunawakaribisha tena nyote ndani ya mada yenyu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Tunajua kwa mko mnafata nchi yenyu Kongo yote ambayo inapatikana ndani ya nchi. Ni kusema kuwa tuko ndani ya phase ambayo raisi kisha kuona kuwa nchi haitembee vizuri, kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaomba na kusema kuwa inabidi tubadilishe katiba kuu ya nchi ama constitution. Kufatana na gisi kumodifier ama kuchanger constitution haikuanza leo. Kuna wale ambao walipigana toka zamani, toka mwanzo walikuwa wakipigana wakisema kuwa inabidi tulibadilishe katiba kubwa ya nchi, kwa kuwa ndani ya hiyo kitabu tunakutana kuwa vitu mingi sana ni vitu ambavyo havistahili na kukua ya Wakongomani. Kwa kweli wakati Mfumu Nkusu Kiamunzala Panda na Ngola Ne Songi ya Nzila yule anaendelesha kazi yake Walongo Mfumu Kimbangu ya tarehe ya 1921 pale Mbanza Sanda, wakati wote Ne Songi ya Nzila akisimama na kusema kuwa inabidi tuchange constitution, tuliweza ona 2013 Mfumu Nkusu anaunga watu weusi wote. Sans tendance anasema kuwa tulamuke. Vita ya udongo ni vita ambayo aione dini ama religion, ni vita ambayo aione kabila ama tribi. Me ni vita ya wakongomani wote. Tusimame, tuungane mkono kwa mkono ili tuseme kuwa viongozi wetu mubadilishe katiba kuu ya nchi, kwa kuwa ndani ya hiyo kitabu wakongomani hawana hata faida moja. Ni kitabu ambayo wazungu walituletea ili waendelee kututia ndani ya utumwa, waendelee kupora ama kutumikisha mali yetu. Wakongomani wote wakasema kuwa hapana. Ne Songi ya Nzila kufuatana gisi kwa anasema vile ni juu Ne Songi ya Nzila alikula franga za Kabila. Banasema kwa Mfumu Nkusu ni mtu wa Kabila. Mbele ya yote tufuate kwanza hizo video ya 2013, kwa kuwa révision au changement ya constitution prôné par le repère Mfumu Nkusu Kiamunzala Panda na Ngola Ne Songi ya Nzila ayanze leo, ni ya depuis avant kutu 2013. Twende kwake Bwana Nsimba, le superlatif absolu, mwenye anasemaka kuwa la main du maître Misapi. Ne Nsimba, image.
Matondo mingi bandeko ya presse. Biso masanga ya bangunza oyo tobelelaka Mfumu Kimbangu mpe tokumisaka Mfumu Kimbangu, oyo babundelaki bonsomi ya mboka oyo mpo ete mboka oyo ekoka bongo kozwa indépendance na yango, oyo ba martyrs bakende baboma batumba mpo ete balukaki bonsomi. Nde na kati na bosangani na biso lelo toyaki awa na Palais du Peuple mpona koya kotika memo na biso kolandela mabongisi maye mokonzi ya mboka autaki kosala mpo ete concertation nationale ekoka kozala. Biso tosepeli na yango mpo ete bayi mboka bavanda bango banso esika moko, batala to tokoka kotala mboka lolenge kani tokoki kobongisela yango mpo ete kimia ekoka bongo kozala. Mpe na kati ya mabongisi ya constitution, tolingi ete constitution ebalana na bokoko.
Elingi koloba ebalana na bizaleli bya biso, kasi tokosepela te constitution ezala copie ya ba français to constitution ezala copie ya ba anglais, ya ba allemand, mpo biso na bango toza na ba réalité moko te. Tosengi na kati na memo wana na bayi mibeko, esika ya bangunza, esika ya Mfumu Kimbangu ekoka mpe bongo kozala, pamba te biso bangunza na bosolo nyonso baye babundelaki indépendance ya mboka ezalaki bangunza. Me bangunza base retrouvaka te ata esika moko na maye matali mboka yango. Nde na motindo wana tosengi te esika ya bangunza mpe ekoka kozala. Mpo na nini te na kati ya manaka ya mboka tomona mpe le 6 avril, tomona mpe le 2 juillet, tomona mpe le 3 octobre, tomona mpe le 12 octobre. Mpo na nini te na bobosangani nyonso ya minene oyo ekozalaka na mboka oyo, bangunza mpe babengamaka, bangunza mpe batia bango na bisika oyo elongobani. Bana na biso baza kotanga, batanga mpo na leadership, kasi batanga mpo na subordination te. Elingi koloba nini? Bana batanga mpo na kokela, kasi bana batanga te mpo na koservir bapaya to baservir bato mosusu. Nzokande baétude universitaire ekumbaka bato na baposa oyo boza na yango na lolenge te bokoka bongo kokela. Mpe lisusu droit coutumier ezala reconnu na kati ya mibeko ya mboka, elingi koloba te bachef de terre bazala reconnu. E na kati na yango nde tosengi révision ya loi Bakajika. Elingi koloba nini? Loi Bakajika eza koloba mabele mpe se ya mabele ezali ya leta. Nzoka mabele na se ya mabele ezali ya bakolo mabele, ba autochtone. Nde na motindo wana tosengi te mabele bazongisa yango na autochtone, kasi leta azala nde garant. Na motindo wana tokolikia bakolo mabele bakozala associé na baye banso balingi koya koinvestir na mabele ya bakolo mabele, pamba te kolo mabele ezali autochtone. Conférence de Berlin ebebiselaka biso makambo mingi ya mingi mingi ezali na kati ya memo, kasi na kolikia balini ya minene ezali oyo wana mpona biso bangunza.
Nakobanza constitution ya mboka na biso, loi fondamentale, ntango Kasavubu azalaki président, Kasavubu azalaka na mandat 5 te, parce que na kati ya constitution ezalaki prévu te. Mais Kasavubu, ntango Mobutu alongoli ye na bokonzi de 60 à 65, Kasavubu asalaka 5 ans. Yango Mobutu alobaki azwi bokonzi mpe mpo na 5 ans. Ntango sikoyo azwi bokonzi na 5 ans, na 1970, 5 ans ezokoka nde ifala basala baélection. Mais mpona kosala baélection ekomaki imposition, batie kaka vote rouge, vote vert, vote vert, ovote kimia, ovote rouge, makila. Bon, nsima na yango baye kosala constitution ya 7 ans. Mais eloko esalemaka mingi ndenge nini? Omoni lokola ntango bato bazokɔta na bokonzi, ezali nanu te ke bavanda esika moko. Donc tozwa exemple ya Congo. Ntango bawuti na table ronde, bayaki bomoko. Mais depuis balongolaka bambuta Lumumba na bokonzi, bacréer bacamp, mundele asali sécession katangaise, sécession kasaïenne. Kasi ntango bato bakabwani, ekomi likambo soki bokomi na bokonzi, bokomi komona sikoyo benemi na bino baza pembeni. Sikoyo soki benemi bakomi pembeni, mpo novanda nini ekovandisa yo? Constitution. Fo bosimba constitution. Mais nzoka na mobeko yango, constitution yango mpenza fo basimba yango kaka. Yango wana Boloba te babombi oyo kaka omoni oyo bango bakanisi ata basali nini wana, totala nanu te, mais totala nanu tokobongola constitution mpona nini? Soki bakobongola constitution par exemple mpo base maintenir na pouvoir, est ce que kobongola constitution mpo mboka ekende liboso ezali impossible? Mais ezali possible soki bato base réconcilier, bavandi esika moko. Solution yango wana ezali te tokende lobaka lobaka na bapembeni. Oh non, bozolinga bochange constitution mpo bose maintenir, wana bozokende loba pembeni. Mais bozala l'église au milieu du village pour l'intérêt ya peuple congolais. To se réconcilier biso banso, tovanda esika moko. Tokosimba nini na constitution? Tokobongisa nini na constitution? Yango moto eza ntina. Sino te oyo bokosala yango te. Mais sukasuka oto bato babima na balabala. Mais soki bato babimi na balabala, babandi kotia mobulu, bato bakokufa to te? Sikoyo basango babotaka te, il paraît. Sikoyo bana oyo bango bazotinda na balabala, bana ya banani? Ya bambwa te. Kotinda bana bato na balabala te. Bobenga bapoliticien basambelaka na mangomba na bino, bobenga bango ke bovanda esika moko. Omoni, po UDPS ntango ezalaki na opposition catholique alobaki 50-50, 50-50, kasi sikoyo mpe aya kaka 50-50. Omoni, sikoyo soki bakosala 50 te, lokola bakomi na FCC na Lamuka, bosala, hein? Bosangisa 25 25%, hein? Bongo bongo, hein? 25, hein? Hein? 25 25, bongo wana ebimisi 4 côté na 100%. Po 50-50 eyeki bato mibale, sikoyo lokola okomi 4, bato bolobaka anglais ni 25 bongo, eh? Ah, monoko ya bambwa, monoko ya bato 25, 25, 25. 25.
Munamaliza fata nyi peke gisi Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila anaunga watu weusi wote sans tendance, sans religion, sans kutenir compte ya tribu. Anasema kuwa twende tulombe modification. À défaut ya modification, t'obtenir ata changement ya constitution. Là nous sommes vers les années 2013. Déjà Ne Songe ya Nzila ana comprendre que non, avec constitution ba Congolais atuko tunajiretrouver. Mwenye ko na intérêt ndani ya constitution ni muzungu ye peke. Batu yote banasema kuwa hapana, Ne Songe ya Nzila ni mtu mwenye iko anakula franga za Kabila. Atutaitika a changer aende pigana juu ba changer constitution. Mais banasemaka kuwa lokuta eyaka na ascenseur, kasi vérité ezwaka toujours escalier. Malembe malembe vérité ezoya. Leo tunakuwa 2024, soit 11 ans après, tunakuangalia même combat Ne Songe ya Nzila alimenaka il y a 11 ans. Leo ile combat iko narudia. Ile combat iko narudia juu ya nini? Kama tunaweza kamata gisi mzee président honoraire Kabila Kabange aliweza kumodifier code minier, ikatumana bazungu wanasema kuwa nono iko anajisoulever contre shie mwae Kabila sali afanye glissement, afanye troisième mandat, haikukuwaka. Kabila anetika kuacha pouvoir mais anamodifier code minier, iko natumana leo ba Congolais, bien que Kabila n'est pas là, mais tuko tuna bénéficier modification ya code minier yenye Kabila alifanyaka miaka zile zilipita. Leo tuko tunaangalia ile ile vitu venye Ne Songe ya Nzila alisemaka mu 2018, mu 2013. Anamaliza fanya conférence Mbanza Ngungu, Ne Songe Nzila iko ana insiste na kusema kuwa tuweze kuchanger ama kumodifier constitution, tufanye constitution yenye itakuwa adapte na niveau ya bakongole. Constitution itakuwa taillée na niveau yetu sisi Wakongomani. Batu yote leo atujue tutasema nini, kwa kuwa jana 2013 wakati Mfumu Nkusu alisema kuwa tuchanger constitution, mulisema kuwa iko anakula franga za Kabila. Atujue na leo tutasema kuwa amekula tena franga za Tshisekedi? Hapana, ni kwa sababu Mfumu Nkusu anatumikiaka watu weusi. Ye iko anaonesha njia, anasema kuwa constitution yetu ni ya mubaya, tufanye constitution ya muzuri yenye itatumana watu ambao wanasema kuwa ni watu wenyewe wanatumikaka na Mungu, ba homme spirituel, ba homme scientifique na ba homme politique, baikale basikilizane muzuri, bafanye constitution. Lakini leo tuko tunaona même démarche ya Ne Songe Nzila ya 2013 yenye Kabila kisha kuelewa kuwa Ne Songe Nzila iko na raison, batu walipiganishaka isiwezekane. Même démarche président wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anamene même démarche na iko anaomba soutien total ya population. Tutarudia kwake bwana Nsimba le superlatif, mufate nini bwana Tshisekedi Tshilombo alisema pale Lubumbashi pa Lualaba fasi kwenye alikuwa pamoja na wazaliwa wa pale. Tufate.
On veut nous obliger à abandonner une part de notre souveraineté à des États voisins. Et on nous dit que nous n'avons pas le droit de revoir ça. Qui est celui-là qui va m'interdire, moi, le garant de la nation, à ne pas faire ça? Je vous confirme encore ce que j'avais dit à Kisangani. L'année prochaine, je vais réunir une commission de Congolaises et de Congolais bien pensants qui sont issus de plusieurs disciplines et dont l'objectif sera de revoir cette constitution. Leurs propositions vous seront présentées à vous, peuple congolais, d'abord à travers vos élus, et si cela est nécessaire, nous consulterons la population, le peuple congolais, pour qu'il décide de lui-même s'il doit s'arrêter à la révision ou carrément aller au changement de la Constitution. Et personne, vous avez entendu, personne ne changera mon avis sur cette question. Je ne suis pas venu à la tête du Congo pour m'éterniser au pouvoir et pour faire souffrir mes compatriotes. Jamais. Tout ce que je fais, tout ce à quoi je pense, c'est au bonheur de mes compatriotes, au développement de mon pays. Parce qu'un jour, je vais devenir ex-président et je vais vivre dans ce pays auprès des miens. Je voudrais circuler dans toutes les provinces, aller et venir avec ma famille, avec mes amis et rencontrer mes compatriotes dans toute la République démocratique du Congo et en toute paix.
Munamaliza fata nyi peke Bwana Tshilombo Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema kuwa tuungane sisi Wakongomani, tumunge pia mkono ili aweze kubadilisha kitabu yetu, katiba kuu ya inchi, constitution. Banasemaka dans les mêmes circonstances, les mêmes causes produisent toujours les mêmes effets. Tukirudia ndani ya bitu ilipitikana 2013 2018, Tunakiangalia même démarche ya modification ya constitution ya époque ya Kabila ilikuwaka étouffé na Église catholique ikaéchouer. Même démarche dès que président Tshisekedi amesema kuwa anapenda amodifie constitution, anapenda achanger constitution parce que constitution airépondre desiderata population, directement tunaona bebana initier soulèvement contre initiative ya président de la République, ni bale bale Église catholique. Banasema kuwa président akimaliza mandat yake aache kiti kwa kuwa constitution yetu iko mzuri. Lakini ndani ya hiyo kitabu tunaangalia kuwa tuko na maloi Bakajika, tuko na vitu ya mingi yenye inatumana banasema kuwa le sol, le sous-sol appartient à l'État. L'État nani? Belgique. Ni kusema kuwa sisi Wakongomani, ukienda uza parcelle banakupatia titre ya occupation. Ni kusema kuwa uko kwenye ile parcelle mais haiko parcelle yako. Inabidi udongo irudie ku mikono ya ba autochtone, batu benye ni benye udongo. Tuko tunaangalia ndani ya hii kitabu yabo, ndani ya loi Bakajika yabo article 1er, banasema kuwa la République démocratique du Congo reprend la pleine et libre disposition de tous ses droits fonciers, forestiers et miniers concédés ou cédés avant le 30 juin 1960 à propriété ou en participation à des tierces personnes morales ou physiques. Na article 2 banasema kuwa la République démocratique du Congo cédera souverainement à la répartition des droits d'exploitation ou de gestion de ses ressources naturelles, forestiers et miniers. Tukirudia kwa article 1er kwenye banasema kuwa la République démocratique du Congo reprend la pleine et libre disposition de tous ses droits fonciers, forestiers et miniers concédés ou cédés avant le 30 juin 1960 en propriété ou en participation à des tierces personnes morales ou physiques. Munangalia kuwa avant le 30 juin mali yetu yote ilikuwa mu mikono ya wazungu, ba Belge, ba colon. Mais sasa tunafika le 30 juin, banasema kuwa tunarécupérer mali yetu yote. Bazungu balitudanganyaka, faux et archi faux. Sa vile ba journaliste révolutionnaire formé par Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila, tuko tunabagarantir kuwa français yenye banasema ndani ya constitution, ndani ya loi Bakajika, ndani ya macode minier, c'est faux et archi faux. Bazungu banakamata banatupatia indépendance, mais après indépendance banaua Mbuta Lumumba. Juu ya nini? Balijuaka kuwa bakiacha Mbuta Lumumba vivant ata-appliquer loi. Et que disait la loi? La loi disait que les sols et les sous-sols appartiennent aux autochtones, à la population. Mais bazungu banakamata banamuua juu ya nini? Banajua que no piège zabo ziko ndani ya ile français. Leo ukipenda kuexploiter minerai, il faut upite kwanza Belgique ndio upate autorisation. Abo ndio bapane autorisation parce que Congo ni yabo. Alors que Congo tulirécupérer Congo sur base ya sacrifice, sur base ya vita nye batate yetu balipitiaka. Ya Kimpa Vita kalungula, ya Vita Nkanga bakamukata kichwa, Mbuta Lumumba bakamuua, Mbuta Matsoua bakamuua, batu mingi balikufa juu leo turudishe udongo wetu ndani ya mikono yetu. Ni kusema kuwa ndani ya ile yote rais wa Kongo Bwana Tshisekedi Tshilombo anafanya ya kusema kuwa turudishe, tuchanger, tubadilishe katiba ya nchi, turudishe katiba ambayo itatuongoza, iko na sheria na inabidi sisi Wakongomani tumunge mikono. Kwa hii wakati inaonekana kuwa rais ana roho ya kutumikia nchi yake Kongo, anapenda atumikie ndugu zake Wakongomani.
Lakini nchi kama vile Kongo tunatoka ndani ya vita, tuko ndani ya vita. Banasema kuwa le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une seule fois. Admettons. Tutadévelopper nchi na mandat ya 5 ans. Président moya anakuya, anafanya 5 ans. Mais mwile 5 ans atakutana plus ya 2000 problèmes. Mwangalie ti leo balabala hakuna. Mwangalie Kinshasa muzima, tuache ma province, Kinshasa partout mapoubelles. Kinshasa njala iko fasi yote. Kinshasa muzima tuko tunaona fasi yengine ma insécurité. Tuko inafaa président akuye na projet yake, ataweza sema que non, mimi nakamata pouvoir par exemple pendant 10 ans. Après 10 ans ndeza fanya nini? Mais avec 5 ans, que peut faire un président pendant 5 ans? Rien du tout. Rien. Surtout na pays sa vile Congo. Corruption, détournement, bibaya yote pour l'instant tuko nayo hapa. Inabidi tufanye constitution ta permettre président de la République à exercer pouvoir na liberté yote. Tuko tunafanya élection, mais juu gouvernement itoke, il faut 6 mois, il faut 5 mois. Tandis que tunaona États-Unis banafanya élection. Avant Donald Trump a prêté serment, déjà le gouvernement est mis en place. Cela veut dire que dès que atatwala pouvoir, directement gouvernement inaanza exercer pouvoir. Mais ici chez nous c'est le contraire. Et puis mais wafanya le désordre ni bazungu, haiko shie bazungu. Njo kwa maana inabidi kwa hiyo wakati sisi watu weusi leo tuko tunakuya bajulisha kuwa les conséquences corrigent mieux que les conseils. Banasemaka vile mu français. Mfumu Nkusu Muzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila depuis 2013 alifanya appel ya kuchanger constitution, mulikatala musoutenir, mulikatala soutenir président Kabila, mukasema que non, Kabila aende, souffrance taisha, Kabila aende, mutakuwa mzuri. Mais Nesongi ya Nzila kila siku anabambiaka kuwa le problème du Congo, ce n'est pas les dirigeants, mais le problème du Congo, c'est le système. Et quand on parle du système, on fait allusion aux impérialistes, bazungu. Ni kusema kwa tukipenda tuchanger Congo, tukipenda tukue mzuri, inabidi de 1 tuchanger kwanza système politique yenye bazungu balituletea. Tufate Nesongi ya Nzila atufundishe système politique ya mupya. De 2, munakimbiza Kabila, munasema que non, problème ya Kongo ni Kabila aende, akende, akende, mboka ekobonga. Kabila kei lelo tutautiliser terme gani juu mucomprendre? Muimagine degré ya souffrance leo tuko tuna vivre. Muimagine degré ya insécurité. Ce n'est pas le problème ya Kabila, ce n'est pas le problème ya Tshisekedi, ni problème ya système. Njo tuko tunasema Bakongole kwa wakati musisikie mapadri ya dini ya Wakatolika, baprêtre musibasikie. Muunge raisi mukono ili twende tubadilishe constitution itatumana kesho tutakuwa mzuri. Benye batasaidia constitution juu ibadilike mzuri ni ba homme de Dieu, les hommes spirituels, sa vile Mfumu Nkusu. Mwachane na ba charlatan ya ba pasteur, ba prêtre, parce que à tout moment abo njo banakreaka désordre. C'est le bon moment ya kuse confier ku bangunza na mwenye anongozaka bangunza Mfumu Nkusu. Tunajua kuwa tuko tunaenda mwisho mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, lakini mujue kuwa turudie ndani ya Kongo, tupende Kongo, tuunge viongozi wetu mikono ili Kongo iweze kusonga mbele. Tunamaliza mada yetu ya siku ya leo, lakini Hatutakosa kuwashukuru wote ambao walikuwa pamoja nasi. Tunaona Bwana Kwaku ya Kalau Maisha, moja ya wandugu wetu wafundi hapa kwenye Vuvamu Television. Kwa nini tusimshukuru Nensimba le superlatif absolu? Pia watazamaji wetu wote, kama vile kawaida, hatuwezi tukafanya mada yetu TUZUNGUMUZE bila kumusalimu LK Forever, moja ya wamanaja wetu. Nengwa Jika Ng'ang'unza Shamamba Mvundi Mansoni Mvundi Mamo wang'ang'uza wote wa dini ya Afrika. Kwa heri, tukutane tena siku zinazokuja.
Kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu.